Sina, nina mpenzi tu.
Aha, sa huyo mchumba wako unaweza ukumwambia aje alale hapa kwangu siku moja. Siku moja tu.
Hiyo haiwezekani hata siku moja.
Kama haiwezekani basi Chiko utalala wewe hapa siku moja, alafu kesho asubuhi nitawapa hayo mapesa.
Nondo, mimi mwenzako huyu bwana kaniacha njia panda, unaweza ukanifafanulia kidogo? Akisema kwamba leo nitalala hapa kwake anamaanisha nini? Kwa ufinyu wangu wa fikra, kwa sababu mimi mwenyewe hapa kaniuliza kuhusu mpenzi wangu, yaani ananiambia eti mpenzi wangu aje alale hapa kwake usiku mmoja. Sasa nikirelate, nikifanya relation, naona kabisa kama ni issue za kiboga kiboga, imekaa kiboga kiboga, yani issue yenyewe.
Endeleeni kudiskasi, mkipata jibu basi mtanieleza, lakini ndo kama nilivyosema, nitaongeza pesa mapesa kede kede, nitawapa pesa taslim shilingi milioni 20, mtafanya ile kazi. Lakini Chiko, na kuomba ubaki usiku wa leo hapa nyumbani kwangu. Ehe, ukibaki hapa asubuhi utaondoka kwenda kufanya ile shughuli, lakini utabaki hapa. Ndio itajulikana sasa leo kwamba Chiko jinsi yake ni ipi, wa kike ama wa kiume.
Chiko, funguka usiduae, au bado hujamuelewa tu bwana Zumbe? Ana upididi fulani hivi confidential. Mimi bado mnanichanganya kwa sababu sisi tumekuja kufanya makubaliano ya kazi. Sasa kwa nini ananiambia nilale tena hapa nyumbani kwake? Kulala nyumbani kwake vipi hiyo?
Jamaa wangu hujaelewa. Hujaelewa Chiko. Yaani huyu Zumbe anamaanisha kwamba wewe amekupenda, anakutaka, anataka baki na wewe usiku mmoja. Ni kipi hujakielewa hapo? Ala, kumbe bado hajaelewa ni kitu gani nakimaanisha. Chiko, namaanisha hivi. Milioni 20 hizo mnazozitamani nyie si pesa za bure bure hizo. Nitabaki na wewe hapa leo nyumbani kwangu, tutapumzika wote chumbani kwangu.
Mburura mweusi, ushindwe, ushindwe na ushindwe, ushindwe. Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Kwanza mimi sina jinsia. Zumbe, mbona unashindwa kujiheshimu bwana? Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kufanya makubaliano ya kazi. Wewe unaingiza masuala ya kulala tena hapa, mimi nipumzike na wewe chumbani kwako kivipi? Kwa makubaliano yapi? Sisi hatujataka milioni 20, tumekwambia utuongeze milioni 10 tukafanye kazi yako. Na sisi sio kwamba tunakulazimisha. Kazi ni ya kwako. Wewe ndio umekuja kutuomba. Vipi unataka nilale kwako kwa ishu gani bwana we?
Mimi nimewapa ofa kwa sababu niliwapa kazi, tumekubaliana kwenye ofisi yenu pale, mkaniambia hii kazi mnaifanya kwa milioni 5, lakini baadaye mkaja kuingiza tamaa, na mie naingiza tamaa zangu za mwili. Nasema hivi, Chiko abaki hapa nyumbani kwangu, nitatoa milioni 20, potelea pwete.
Wewe naye mbona unaniangalia usoni Nondo? Sitaki. Siwezi kufanya upuuzi wa namna hii. Ashindwe huyu. Ashindwe. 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 Siwezi, kwanza sina tobo, sina palipotoboka mimi. Mimi kama kazi imeshindikana ni heri turudi, kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya sisi.
Zumbe, mimi naona tuvunje mkataba kwa sababu kama unavyomsikia hapa rafiki yangu Chiko kasema hilo swala haliwezekani, na mimi nishakwambia kwamba kukukabidhi mpenzi wangu mimi, kipenzi changu cha roho yangu, naye mpambania, hata hizi mishemishe ninazofanya za kikatili nazifanya kwa ajili yake. Leo nije nikupe wewe upumzike naye siku, haiwezekani. Hilo swala haliwezekani Zumbe. Kama mkataba umeshindikana, turudishe kile kiasi cha milioni 3 tulichochukua jana, afu sisi tukaendelee kufanya mishemishe zetu nyingine. Mimi sijasema mnirejeshe pesa vijana, wala sijataka hiyo pesa, sitaki hiyo, baki ninayo, ni ya kwenu hiyo. Mimi ninachokitaka ile kazi yangu niloagiza ifanyike, Bakari Kiboga atekwe na apotezwe. Umesikia eh? Na nyie mmekuja hapa mmeingiza tamaa ya pesa, mnataka hela niwaongezee. Nikasema kama mnataka niongeze pesa kwenye hilo dili, basi nitaongeza pesa zaidi, mamilioni ya pesa, mtachukua milioni 20. Lakini Chiko abaki usiku wa leo kwangu. Kwani hapo shida iko wapi? La, hamtaki Chiko abaki, basi kafanyeni kazi kwa hiyo pesa nilowapa.
Oya, kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi ya watu au tunavunja mkataba? Sasa sikakataa kuvunja mkataba na kasema hataki zile pesa turejeshe tena. Twende tukafanye kazi ya watu.
Zumbe, basi acha sisi tuende tukafanye kazi yako mzee wangu. Yaani kwa hiyo mmegoma Milioni 20 Chiko abaki tu kwa siku moja.
Ashindwe huyu. Ashindwe.
Okay, sawa, nendeni mkafanye hiyo kazi. Kafanyeni kazi yangu na kile kiasi nilowapa kile cha milioni 3 ndio itakuwa malipo complete. Hakutakuwa na malipo mengine tena.
Kivipi tena, mbona unatuchanganya wewe Zumbe? Ile pesa si ulisema ni advance milioni 3. Baada ya kazi kumalizika utatumalizia milioni yetu 2,800,000. Alafu Zumbe, usituone sisi tuna shida sana bana. Sisi tunafanya madili mengi na watu wengi matajiri mabilionia zaidi yako. Wewe mbona unataka kutuendesha bwana? Tulishakubaliana kwamba hii kazi tutaifanya kwa shilingi 5,800,000. Umetupa milioni 3, bado milioni 2,800,000. Unatuambia sasa hivi tena unasema eti hiyo milioni 3 ndio complete tushamalizana. Kivipi? Bwana, kama hutupi hela, kama vipi, hakuna haja ya kufanya kazi na wewe, tukurejeshee pesa zako. Tunavunja mkataba.
Mate.
Tunavunja mkataba.
Nyie hamnifahamu vizuri nyie. Hamjui kwamba mnazungumza na Zumbe katili la makatili. Jitu kutoka huko Ngazija, gwambwalu la siku zote. Sasa mimi nawaambiaje? Uhuru ni wenu. Nendeni mkafanye kazi kwa hiyo pesa niliyowapa. La hamtaki nitumie nusu ya mali yangu, ubilionea wangu, niwateketeze wapuuzi nyie. Mtachagua nie. Nendeni mkafanye kazi yangu ama niwateketeze.
Nondo, hapa ndo tushayakanyaga hivyo. Tuondoke tu tukafanye kazi yake.
Zumbe, sawa, sisi tunaenda kufanya kazi yako, lakini ulichotufanyia sio fair. Nendeni kafanyeni kazi vijana, hakuna pesa za bure, hakuna pesa za mdonyole katika ulimwengu huu wa dunia. Kafanyeni kazi. Ladana mmekataa kutoa, kafanyeni kazi.
Aishe, mama, baba yuko wapi? Babako yuko ndani amepumzika, kalala kidogo. Maana hali yake sio nzuri sana, japo tumetolewa hospitali, tumeruhusiwa, ni nzuri nzuri kidogo, inaridhisha. Sasa nawe ulienda wapi? Eh? Tunapata wasiwasi sisi hapa nyumbani, Shemtoi kaenda wapi? Plus stress ulizokuwa nazo wewe, tunajua umefukuzwa shule, una stress kibao mtoto wetu. Mimi nilienda kitaa huko kushebenja angalau nipate vijela kidogo vya kwenda kutoa hospitali, maana najua mjia alipelekwa hospitali na hapa ndani hakuna hata senti 5. Hapana, tulisaidiwa na huyo mwenzako hapo, kijana mwenzio huyo. Legitaristo Patro babangu. Huyu ndo kijana wangu anaitwa Shemtoi, huyu ndo amefukuzwa shule.
Oh, pole sana peti yangu. Mie naitwa Le Guitariste Patrol, kijana moya from Congo DRC Goma, tajiri mudogo mudogo yenye pesa mingi. Pole sana kufeli mtihani ama kufukuzwa shule sio chanzo ya kufeli maisha. Maisha iko pale pale na nakutabiria mambo mingi mingi ya kifaida.
Asante sana mwanangu. Da, sema mwanangu umegrow. Umegrow sana mjomba. Unafanyaga skin care? Ko, we nawe Shemtoi. Maswali gani au unamuuliza mkaka wa watu lakini? Huyo ni bilionea ana pesa nyingi, muulize maswali yenye tija. Sasa yeye hata ukijua kwamba anafanya skin care wewe itakusaidia nini? Itakusaidia nini? Mwambie labda una kipaji gani, anaweza akakusaidia kwa upande mwingine. Shule ndo imekushinda hivyo, umefukuzwa. Hebu jaribu sasa upande mwingine, umepata connection. Watu hao wana hela wenzio, anaweza akakusaidia katika hali kitu ambacho unakiweza ukafanikiwa pia.
Peti yangu usijali, utajua mambo mingi mingi kuhusu mimi na kila kitu kitakuwa bie, usiwe na wasiwasi, kwa kuwa tayari tushakuwa familia moya na tutasaidiana katika vitu vingi vingi. Okay?
Sawa mjomba. Mimi nilikuwa na ndoto za kuwa daktari, lakini kwa sababu shule ndo imenishinda hivyo, ila nina ndoto, lakini pia hobi yangu ilikuwa ni kufanya mziki, naweza kuimba imba kidogo.
Basi peti yangu hapa umefika. Mie naitwa Le Guitariste Patrol, kiboko ya magita, fundi mwenyewe Kongo muzima ile, hakuna anayenipata mie kwa kupiga gita. Wananijua wakina Fally Ipupa, wakina Papa Mobenga, wakina Koffi Olomide, wananifahamu mie ndio fundi tajiri mmoya mdogo ambaye anapiga gita kupitiliza. Hilo limekwisha, nitakufanyisha muziki mzuri kabisa.
Umeona sasa mwanangu, moja ya ndoto yako ndo inakwenda kutimia hivi. Wanafunzi, unajua mnataka kuniuzi mapema kabla hatujaanza mtihani. Niliwaambia toka mwanzo, kitu cha kwanza ninachokihitaji kutoka kwenu ni ushirikiano, lakini naona ushirikiano ni sifuri. Nauliza tena kwa mara ya mwisho, la sivyo Nitasitisha huu mtihani, nitarudisha makaratasi ofisini, hii kazi itanishinda. Ni nani kaingia kwenye chumba cha mtihani ambaye hahusiki? Mtajeni.